Tumelipokea, oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele,
Haleluya,
tuonane bandarini kule.
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo, kipo popote tulipo, kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu, uko nyumbani Yerusalemu. Oh, Yesu wetu anapotuona.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana,
Imeniliza Baba,
hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
nimeumia mimi, nimeumia Baba. Yeah.
Mungu wangu nisaidie. Ona nahisi, ona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
Umeniacha sana, nimeumia sana. Mungu wangu, Mungu wangu Bwana.
Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Kutakuwa milima haitaondolewa, kutakuwa na mito na sitaweza kuvuka. Sio kila ombi litajibiwa nipendavyo, sio kila wimbo utakaotuliza moyo. Nimekupata, nina mtetezi, unionyeshe Neema kwako unikumbuke, jicho lako liwe juu yangu nyakati zote, wema wako unisindikize hadi tamati. Hili ni ombi langu na kumwagia moyo, nachoomba kaa nami ikiwa nimepata neema kwako. Kutakuwa milima haitaondolewa, kutakuwa na mito na sitaweza kuvuka. Sio kila ombi litajibiwa nipendavyo, sio kila wimbo utakaotuliza moyo. Nimekupata, nina mtetezi, unionyeshe njia zako nikujue. Ikiwa nimepata neema kwako, unikumbuke. Jicho lako liwe juu yangu nyakati zote, wema wako unisindikize hadi ili ni ombi langu na kumwagia moyo, nacho ikiwa nimepata neema kwako, ikiwa nimepata neema kwako, unikumbuke. Jicho lako liwe juu yangu nyakati zote, na wema wako unisindikize hadi tamati. Hili ni ombi langu na kumwagia moyo, nacho ikiwa nimepata neema kwako. Kumbukayo mema niwaombeayo, wanaonifurahia, maadui zangu nao uwape kukujua, uwabariki kwa utele, uwanyeshe mvua, yamkini watapata kuona, wapumue upendo. Tunaoshiriki hii huduma, uwape uamsho, uwabariki kwa utele, Baba warahisishie. Tunaoshiriki hii huduma, uwape uamsho, uwabariki kwa utele, Baba warahisishie. Kumbukayo mema niwaombeayo, wanaonifurahia,
Twende haraka.
nao uwape kukujua, uwabariki Utele, uwanyeshe mvua, yamkini watapata kuona, wapumue upendo. Tunaoshiriki hii huduma, uwape uamsho, uwabariki kwa utele, Baba warahisishie. Tunaoshiriki hii huduma, uwape uamsho, uwabariki kwa utele, Baba warahisishie. Ikiwa nimepata neema kwako, unikumbuke. Jicho lako liwe juu yangu nyakati zote, na wema wako unisindikize hadi hili ni ombi langu na kumwagia nacho ikiwa nimepata neema kwako, ikiwa nimepata neema kwako, unikumbuke. Jicho lako liwe juu yangu nyakati zote, na wema wako unisindikize hadi hili ni ombi langu na kumwagia nacho ikiwa nimepata neema kwako. Kwa maswali na majibu, masikini utajiri, usumbufu utulivu, ewe Mwokozi kaa nami, kwa kupanda kwa kushuka, habari za vunja moyo, kwa uzushi na uongo, ewe Mwokozi kaa nami, kwa maswali na majibu, umasikini utajiri, usumbufu utulivu, ewe Mwokozi kwa kupanda habari za vunja moyo, habari za vunja moyo, kwa uzushi na uongo, ewe Mwokozi kwa maswali na majibu, umasikini utajiri, usumbufu utulivu, ewe Mwokozi wangu, kwa kupanda kwa kushuka, habari za moyo, kwa uzushi na uongo, ewe Mwokozi, ikiwa nimepata neema unikumbuke, na jicho lako liwe juu yangu, na wema wako unisindikize hadi hili ni ombi langu na kumwagia moyo wangu nacho ikiwa nimepata neema, hili ni ombi Nachoomba kana niwe ikiwa nimepata neema, hili ni ombi langu na kumwagia nacho ikiwa hili ni ombi langu na kumwagia
Milima yote, Bwana,
Unipandishe,
Bwana,
uniinue kwa imani, nisimame,
Baba, kwa imani nipande
milima yote.
Baba,
Bwana unipandishe, Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Baba, Baba, kwa imani Baba, nipande Baba, Baba,
Bwana unipandishe,
oh Baba, uniinue kwa imani, nisimame, nipande
Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Unilaza penye majani mabichi, unongoza kwa maji matulivu. Unihuisha nafsi yangu, unongoza kwa njia za haki. Nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, yeye yu nami.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi,
Mimi nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana
siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Hey, hakika
Hakika wema nazo fadhili
zitanifuata,
zitanifuata mimi,
nitakaa
nitakaa nyumbani mwa
oh, siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Gongo lako na fimbo yako
Gongo lako na fimbo yako
vinanifariji mimi.
Vinanifariji mimi.
Waandaa meza mbele yangu
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
machoni pa watesi wangu. Hakika
Hakika wema nazo fadhili
zitanifuata,
zitanifuata mimi,
mimi nitakaa
nitakaa nyumbani mwa
siku zote,
siku zote
Sing it, Gloria.
Nipitiapo maji mengi au moto, huniachi. Nalijua jina langu ewe Bwana, huniachi.
Hallelujah.
Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, huniachi, huniachi. Uniachi Bwana, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Yeah. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Uliwalinda Waisraeli kule jangwani, ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watuepusha na hatari kila siku. Usifiwe. Sing it again, sister.
Baba hata mama wanaweza kunikana, marafiki nao wanaweza nigeuka, mara kwa mara maadui wanizunguka. Nitaishi kwa ahadi yako Bwana, huniachi, huniachi. Ulisema ni salama mikononi mwako Bwana siku zote.
Everybody, let's sing together.
Huniachi,
Hadi mwisho wa dahari. Wewe ni Mungu mwaminifu. Naiweka imani yangu. One more time, everybody.
Hufika wakati katika maisha ya binadamu ambapo tunafanya mambo bila ya Mungu kuwa nasi. Ni vema kufahamu kwamba asipoenda nasi haitawezekana sisi kufaulu. Kama Musa na Waisraeli, tuombe, Bwana tafadhali enda nasi. Hili liwe ni ombi lako siku ya leo.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
Hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tuwatua shingo ngumu, tusamehe. Hatufai mbele zako, turehemu.
Tusafishe
Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu.
mioyo yetu,
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako.
maana
Twalilia e Bwana, utukufu na uso wako, bila wewe tutashindwa, enda nasi.
o Bwana,
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
ndugu na dada yangu, tafadhali usijaribu kuyamudu maisha bila yake Bwana, utashindwa. Yafaa tufike mahali ambapo Musa alimlilia Bwana na kutafuta uso wake na kusema, Bwana tafadhali enda nami, enda nasi, twakuhitaji. Oh, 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 tutavua pambo yetu, yeah, oh. Twaleta Bwana, tutakase na
Utembee nasi.
tutavua
Hii inaitwa msafara, yani msafara ya kijana wetu mdogo. Kijana mwenyewe kuona maneno, angekuwa MC ndio unaona mambo yanaendelea hivi. Alikuwa ameiga starehe ama desturi ya kuachie mwenyewe. Kijana mdogo sana, kijana mambo leo. Ukiangalia msafara yake unajua, unaona ya kwamba inavutia kweli. Msafara ya kijana ya mtoto wa Lilian mmoja wa Luanda. Asanteni.
Haleluya! Naitazamia mbingu mpya na nchi mpya, huko nitapumzika milele.
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike. Hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo mahali pako, hapa ndipo makao yako, karibu upumzike.
Kwa furaha nitapumzika kwa Mungu, nitapumzika.
Nitavikwa mavazi meupe, nitavikwa taji ya ushindi, tabu zote na mateso yote hakika vitakoma.
Nitavikwa haya mama, ya.
Nitaungana na malaika, maserafi na makerubi, tukiimba nyimbo za ushindi, haleluya, usifiwe.
Haleluya. Ya, mama we. Ya, mama.
Naona mbingu zimefunguka, na Yesu yu mkono wa kuume akinitazama kwa upole, kwa macho yenye huruma.
Mbingu zimefunguka, Yesu ameketi na Baba. Haya, upole.
Naona mbingu zimefunguka, na Yesu yu mkono wa kuume akinitazama kwa upole, kwa macho yenye huruma.
Haya, ananitazama, nimechoka. Oh Baba,
Tatazama vidonda vyangu, tatazama makovu yangu, niloumizwa duniani na watu wa ulimwengu.
Yesu ataniangalia kwa huruma, atanitazama, wameniumiza Baba.
Tatazama vidonda vyangu, tatazama makovu yangu, niloumizwa duniani na watu wa ulimwengu.
Yesu atanitazama, atanihurumia kwa ajili yake,
Tachukua kitambaa, atanifuta machozi, akisema pole mwanangu, Yesu kanikumbatia.
atanifuta machozi. Yesu atasema pole mama. Haya, bado kitambo kidogo nitapumzika.
Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, huko ataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya.
Atanipeleka, ataniosha mwili uwe.
Nami nitaimba hosana, hosana ndiye mbarikiwa, nitaruka kama ndama milele hata milele.
Haya, nitamsifu Bwana, nitamwimbia yeye, nitaruka kwa furaha milele.
Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, huko ataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya.
Nikichoka tapewa nguvu
Nami nitaimba hosana, hosana ndiye mbarikiwa, nitaruka kama ndama milele hata milele.
pamoja na malaika, tamwona Baba. Haya jamani, oh Baba, navumilia kwa ajili yako Baba.
Yatosha walivyokuonea, yatosha walivyokudhulumu, yatosha walivyokupiga, karibu upumzike.
Atasema yatosha, Yesu atasema yatosha, wamekupiga mwanangu, inatosha,
Yatosha walivyokuonea, yatosha walivyokudhulumu, yatosha walivyokupiga, karibu upumzike.
kwa ajili yako yatosha, Baba yatosha, binti yangu yatosha,
Yatosha walivyokuudhi, yatosha walivyokutukana, yatosha walivyokuzomea, karibu upumzike.
mwanangu yatosha, Baba.
Furaha.
Abu, tuendelee. Tuendelee. Kuna nini? Kuna gari. Tuko karibu kuingia. Tuende, tuko karibu kuingia, tunaingilia hapo mbele. Yaani mbele mbele mbele, tuende tu. But we are just about to.
Haya, Lois Beka. Filipo Isakami. Twende kwa Yesu, twende. Kevo Kopsi. Haya, lipa na M-Pesa. Lipa nayo. Lipa nayo, twende. Sende, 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 sende. We kifaranga. Salamu kwa Woshi, kijana mdogo Luanda. Ayo. Kote. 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 We dance, dance. Sende, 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 sende. Wapi oni za kijana mdogo Mbappe, Mbappe. Kuja na oni. We foto
Ni hapa. Oh.
Rushangilia. Haya, maliza. Maliza. Shida za kuimba. Haya, karibisha kwenye goma, kuja, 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 kuja. Aizo.
Kwaya. Mtupe njia hapa, mtupe njia hapa. Hapa mtupe njia mpaka kwa nyumba. Njia straight away mpaka kwa nyumba. Songeni kidogo.
Ekwenya kubira yangu.
Toeni mwili, toeni sasa. Nafungua mwili. Fungua, fungua. Fungua, fungua hapa. Sasa mnakaa mbele, watatu wanawapata. Kaeni mbele, kaeni mbele. Watatu, safari yote ipate.
Pole pole.
Pole pole.
Amen. Tusalimiane. Yesu asifiwe. Amen. Baba wetu apewe sifa. Amen. Mungu wetu amejibu maombi. Tulipokuwa hapa tukisema tunaelekea kule chini, tulitoka vizuri, tumefika Masaba vizuri, tumechukua mtoto wetu mifupa zake kule chini vizuri. Baba amedhihirika wazi, ametufikisha mahali hapa. Bwana asifiwe. Kumaanisha kwamba yeye ana sababu na mipangilio mizuri ni kwa ajili ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Tulimpenda Kelly, lakini Baba wa mbinguni alimpenda zaidi. Ombi la moyo wangu ni ya kwamba safari ya Kelly imefika mwisho hapa duniani. Sisi ambao tumesalia, mimi na wewe, Yesu wa mbinguni atusaidie. Hata na sisi tujikaze kufanya vizuri, siku yetu ikifika tukaweze kumwona kijana wetu mahali ambapo Baba wa mbinguni amemwandalia. Bwana asifiwe. So familia, vile tu nilisema nanyi kuanzia kitambo, ni wakati mgumu kweli, lakini Baba anayepanguza machozi awapanguze machozi. Mungu anayetuliza, anayefariji awafariji. Mungu anayeshikilia, sisi tunaomba Mungu awashikilie. Bwana asifiwe. Tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa miaka zile alizompa kijana huyu aishi mahali hapa, akae na wenzake mahali hapa, lakini Mungu amempenda kutuliko sisi, tukubali. Bwana apewe sifa. Tukubali ya kwamba safari ya Kelly imefika wapi? Imefika mwisho. Na tumwachilie aende mbele za Mungu. Yeye aliyemleta sehemu hizi tena amemchukua, ana sababu na yeye. So mfarijike katika Kristo. Tunapoomba hapa, tukitoa mwili nje, tutapeana nafasi ya watu kulia kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 tunafanya ibada yetu ya kawaida. Bwana asifiwe. So tutapeana dakika 10 za watu kutulia. Kama kuna kitu cha kufanyika kifanyike, alafu tutakuwa tunaruhusu familia ihusika tuende kwa ibada, tufanye ibada yetu ya kwanza kwa mtoto wetu, tuongee mambo yale ambayo yanahitajika, tuongee, tufupishe shughuli za kesho. Yesu asifiwe. So Mungu wa mbinguni awabariki, Mungu wa mbinguni awatende mema. Nimlete shemasi atuombee.
Mwana Nyasaye Roho Mtakatifu, khukabisile hembo likali Jehova khuluchendo wakhabalala nefwe. Mwana Nyasaye omubili kwo kukwenya khwinyesio walikalobe Nyasaye. Litala kwa chumla retsa mumakhono kako.
Ndio.
Jehova balinde bakobokhele likali Nyasaye. Baese tsingufu sikoli Jehova. Tsimba tsa Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Inatolewa nje, ndio? Kwaya tuongoze wakitoa mwili kwa hema.
Nze menyanga hatinyu, ingo yanje yaralira, sheyumbakhwa khumuyeshe, yumbakhwa khulwanda. Nze menyanga hatinyu, ingo yanje yaralira, sheyumbakhwa khumuyeshe,